Kwa majina naitwa Manuela William, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge. Pia nimechaguliwa kutoka kwenye kijiji changu cha Mwada ambapo ndipo makao makuu ya jumuiya yetu ya Burunge ilipo. Mimi nachoweza kusema kwa jamii ya Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge ni kuendelea na uhifadhi, kwa sababu kuna faida mbalimbali ambazo tunazipata kutokana na hifadhi yetu hii ya jamii ya Burunge. Watu wameweza kuendeleza miradi mbalimbali kwenye vijiji vyao kutokana na mgao wanaopata, tukilenga masuala ya afya.
Kwa majina naitwa Jacqueline Macha, Assistant Manager Burunge Tented Lodge. Hili ndio eneo letu. Ukiangalia ni view ya Lake Burunge na hili ndio eneo letu kama restaurant, main area, swimming pool. Upande huo pia tuna rooms na upande wa juu pia tuna rooms. Kwa ujumla tuna room 38 ambazo 10 ni family na nyingine ziko triple, double na twin. Kwa wageni tunaopokea hapa, tunapokea taifa zote duniani. Pia tunapokea East Africans ambao ni resident na non-resident. Kiwango cha wageni kwa siku kama ni low season tunapokea wageni 30, 40 mpaka 50. High season tunapokea wageni mpaka 100, 120. Ndio wageni tunaopokea. Kwa low season, kwa kweli namba ya wageni inakuwaga chini sana kulingana na mategemeo yetu ambayo huwa tunapataga high season. Low season ni kipindi ambacho namba ya wageni inakuwa chini kiasi kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi tunakuwa tumeenda likizo. Tunaobaki kambini ni kwa ajili ya uangalizi wa loji na usafi kwa ujumla. High season ni kuanzia ile mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9, ndio kipindi ambacho unakuta tunapata wageni wa kutosha. Kwa kipindi hiki corona imetuaffect kwa asilimia kubwa, kwamba tulitegemea toka mwezi wa 4 mwishoni tuwe na wageni, lakini kwa hali hii imebidi tufunge kwa muda. Asilimia kubwa ya wafanyakazi wameenda nyumbani, na pia kuna uwezekano wa wafanyakazi wengi kupunguzwa kazini. Ila sio lengo la tajiri yetu pia kufanya hivyo, amefanya kutokana na hii hali ya corona. Tunategemea kupokea wageni mwezi wa 7 kama endapo hali ya corona itakuwa imeisha na wafanyakazi wetu wote watarudi kazini, wale waliosimamishwa na pia na wale ambao wako kazini, wote watarudishwa kazini kutokana na kwamba tunategemea kuwa na wageni wengi ambao
Na mna wafanyakazi wangapi mpaka sasa hivi kwa ujumla, kabla hata ya corona?
sasa hivi kwa ujumla tuna wafanyakazi 40 kuchanganya na maskari, tuko wafanyakazi 40 kuweka manager na assistant manager.
Na sasa hivi wamebaki wangapi?
Sasa hivi tuko na staff 7 tu kambini kwa ajili ya usafi. Sio kwamba wageni wakianza kuja ndo hao watakuwepo, hapana. Kwa ajili tu ya usafi na pia kwa ajili ya kuweka kutokurundikana sehemu moja. Ndio maana namba ya staff ikapungua.
Mnazungumziaje ushirikiano wenu na Burunge WMA kama hifadhi ya jamii ambayo nyie mmetumia hii kama mnawekeza na mnanufaika kwa sababu jamii pia imetunza eneo?
Ushirikiano wetu na wanakijiji wa eneo hili ni mkubwa, tukisaidiana na WMA katika kulinda mazingira, kuhifadhi eneo la mwekezaji pia. Kwanza tunasaidiana pale ambapo unakuta wanakijiji wanaleta mifugo yao huku, sisi pamoja na WMA tunajaribu Kuwasogeza mbali na eneo la mwekezaji ili kwamba wasije wakaharibu eneo lote, aidha kwa kukata kuni, kukata miti na pia hata kulishia wanyama karibu na eneo la mwekezaji, kutokana na kwamba wanyama pia endapo wanapoona binadamu wanazunguka kila eneo, wale wanyama wanakimbia, hawataki kukaa mazingira ya karibu.